Kila mmoja alikuwa anajiuliza, je, kwenye mkutano mkuu wa Yanga Engineer Said atazungumza nini kuhusiana na uwanja au atakuja na ngonjera? Hoja zilizonyoka zimewekwa mezani na watu wameelewa kabisa kwamba hatua na nia thabiti ya Engineer Said ya kujenga uwanja wa Yanga upo. Kwako Engineer Said pamoja na uongozi wa Yanga nawapongeza sana, sio kidogo, kwa sababu vision kubwa ya soka lolote lile na thamani kubwa ambayo inaweza katengenezwa ni kutengeneza pia vijana ambao unawezekana usiwe na cost yoyote zaidi ya. Lakini pia kuna mapungufu ambayo Yanga ameyatoa ili tuweze kuyajadili hapa. Endelea kunifuatilia kama Lugano Israel. Mimi siongei hapa kama chawa, mimi sio chawa na sitaki kuwa na tabia za kichawa. Huwa naongea katika black and white. Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kuona ni vilabu vyetu vya Tanzania vinafanikiwa. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo hata Simba wanatakiwa kuiga kwa yale mazuri ambayo wameyafanya Yanga. Tutawaambia Simba hapa mnaingia, mnatakiwa mwenda mkachukue darasa kwa Yanga kwenye hili jambo ambalo wamelifanya. Kwa hiyo tunapongeza sana hasa kwa jitihada ambazo Engineer Said pamoja na Yanga na uongozi mzima umezifanya kuhakikisha kwamba pia wanapiga hatua. Hiyo ni hatua. Hakuna mtu anayetegemea kwamba uwanja unaweza ukaibuka siku moja. Ni hatua. So kama wanapushi mpaka kufikia kwa mtu ambaye anasimamia, kwa maana waziri upande wa ujenzi wa ardhi, na kuona kuna hatua ambazo zinaendelea, basi ni jambo ambalo unaweza ukalipongeza moja kwa moja kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo mimi vinanifanya nikose hoja nyingi sana kuzizungumza ni kuhusiana na uwanja. Kila mmoja mwanamichezo mwenzangu, karibu sana. Hii ni Like Media, sehemu pekee ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia uchambuzi na maoni tofauti ambayo pengine yaweza kuleta uwezo wa kufikiri na utanuaji wa ubongo wako na kuweza kukufikirisha na kukupa majibu pengine moja kwa moja ili uweze kuelewa. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Niko hapa kwa sababu ya jambo moja tu ambalo Yanga walikuwa wanafanya mkutano mkuu wa mwaka ambao ulifanyika pale kwa maana The Dome pale Masaki, Superdome pale Masaki, ulifanyika mkutano mkuu wa klabu hiyo. Kwanza ni pongezi kwa Yanga kufanya mkutano wa klabu ambao unakuwa umebeba vitu vingi sana, lakini sio kitu ambacho unaweza ukamaliza mkutano usio na maswali mengi, usio na hoja nyingi, usio na pongezi nyingi na vitu vingi, na hata mitazamo tofauti ya kile ambacho pengine kinaweza kaa kimetokea katika jambo fulani. Ni jambo la kukubali tu kwa upande wa wale ambao walikuwa wanafanya mkutano. Hata wale pengine hawakufuatilia mkutano wanaweza kupata uelewa na elimu ya uelewa wa jambo ambalo limetokea pale. Kwa nia njema kabisa Yanga amefanya mkutano wa kikatiba ambao umefanyika pale. Lakini kabla sijakwambia kuhusiana na mtazamo wangu kwa ajili ya mkutano ambao umeendelea, ambao umefanyika pale The Superdome pale Masaki, tukubaliane kitu kimoja, ni kwamba kutofautiana mitazamo ni jambo la msingi. Inawezekana likawa unakubaliana nalo au hukubaliane nalo, lakini kutofautiana mtazamo, jambo lolote linaweza katokea. Kwa kubali hata kile ambacho unaweza kuzungumza. Nakumbuka kuna siku moja hivi mwandishi mwenzangu mmoja hivi, sitaki nimtaje jina lake, kuna siku moja alinifuata akaniambia, bwana vipi ndugu yangu? Kaambia fresh. Kaniambia ila kila siku mimi najiuliza hivi, kwa nini ndugu yangu hukosagi kama kuna sehemu kuna presi au kuna jambo lolote ambalo linafanyika, ukosagi kuwa na swali, ukosagi kuwa na hoja, ukosagi kuwa na kitu ambacho unaweza kukizungumza. Hivi kwa nini ukosi? Nikamwangalia, nikamwambia kwanza lazima uifahamu kazi ambayo mimi naifanya. Mimi ni mwandishi wa habari. Mimi ni mtu ambaye ubongo wangu umejiandaa kuona kitu kizuri na kuona kitu kibaya kwa kuto kumuonea mtu. Kwa hiyo mimi nikisema black and white namaanisha kwamba kuna sehemu nikiona nyeusi nasema hapa kuna nyeusi, hapa kuna white, hapa kuna white. Kwa hiyo mimi na rangi mbili tu, nikamwambia hivyo. Yule jamaa akatoka kaenda, kwa sababu ile swali alivyoniuliza baada ya siku kadhaa, wale ambao wanamzunguka kwenye maisha yake ya kawaida, ina maana alikuwa anaweka vikao, wanajaribu nao kunizungumzia kwa namna fulani. Utajuaje kama amenizungumzia? Wale wanaomzunguka kwenye maisha yake ya kila siku na ukaribu nao. Kuna mwingine akaja kuniuliza, bwana vipi? Bwana leo sijakuona kama umeuliza swali leo kwenye press hiyo. Nikakwambia ulitaka niulize swali? Bwana mimi sijai kuona kuna sehemu ambapo kuna nafasi ambapo kuna kuuliza swali afu hujauliza.
Nikamwangalia alafu nikavuta picha akasema, oh, okay, hii hoja imetoka kwa yule ambaye ashaye kuzungumza mara ya kwanza. Nikamwambia mimi siji kwenye kazi kumfanyia mtu kazi mtu mwingine, huwa naenda kwa kazini kujifanyia kazi kwanza mwenyewe. Kama ni taasisi ambayo niko nayo basi naifanyia kazi hiyo. Na nilienda darasani kwa sababu ya kuwa na uwezo. Kama ni waandishi wa habari kipindi hicho mimi na darasani walikuwepo. Kwa kulikuwa na haja gani ya kuingia mimi darasani wakati wapo ambao wanaweza kufanya kazi ambayo inafanyika? Mimi nikaona mapungufu ya watu ambao wapo kwenye industry, mimi nataka kufanya kitu gani? Akaniangalia akaondoka. Sasa tuachane na hilo, nitakuja kumalizia siku nyingine hiyo story. Bwana, leo hii Yanga wamefanya mkutano mkuu wa mwaka. Ni pongezi kubwa sana. Kuna kipindi watu walikuwa wanavutana mashati, mkutano hujafanyika au ufanyike sijui nini, mapato na matumizi na vitu kama hivyo. Ni pongezi kubwa sana. Makadirio ya mwaka ya msimu uliopita kwa Yanga kwa ni bilioni 25 plus, ambapo ikabakia na milioni 300. Imebakia na change kabisa ambayo huwezi kusema ni hela ambayo wanao mkononi, lakini kwenye makadirio yao imebakia mpaka milioni 300 ambayo wamefanya matumizi, lakini mpaka change ikawa imebakia. Lakini sasa hivi makadirio ya mapato, matumizi yaliyopita wameshazungumza, lakini makadirio ya mapato ni yanayofuata sasa ni bilioni 33, wakati msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 25 plus, ambapo ikabakia na milioni 300 kama ile iliyobakia, au sio? Kwa hiyo sasa kitu ambacho nataka kuzungumza ni hiki. Pamoja na mengi ambayo yameonyeshwa ndani ya Yanga, ni mengi mazuri. Kwanza nianze kupongeza kwa upande wa wanachama, kuwapata wanachama 90,000 plus ambao wanalipa ada zao. Ukipiga mahesabu ni nguvu kweli imetumika, na tabia za Watanzania tunazijua. Mashabiki pia vuta ni kuvute, toa hiyo hela na vitu kama hivyo pia tunavifahamu. Kwa hiyo jitihada ambazo zimefanywa na Ibrahim Samuel ambaye ni mwenyekiti wa mtu ambaye anasimamia idara ya wanachama ndani ya Yanga ni sehemu ya kumpongeza, lakini pia hata uongozi wa Yanga kuwa na nguvu ya kupush kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa ni jambo zuri sana. Na kuna kitu ambacho pia unaweza ukaupongeza Yanga, lakini kwa makadirio yao ya msimu ujao. Msimu uliopita manake walimepata bilioni 1.1. Kwa hiyo bilioni 1 na milioni ngapi hizo ambazo wamezipata? Ni pongezi, ni kitu ambacho unaweza kusema wamepiga hatua, lakini waende kufananisha na misimu iliyopita, ndipo ambapo unaweza kugundua kwamba wamefanikiwa au wako pale pale au wameshuka. Ukienda kufuatilia huko kulikopita huko ndiko ambako utaenda kugundua kwamba kuna ongezeko la kiasi cha pesa ambapo wameweza kuyafanyia kazi yale ambayo ni mapungufu. Moja kati ya jambo la kupongeza ni hilo. La pili ni mambo ambayo ya uwanja. Yanga tuanze kuwapongeza kwanza kwenye swala zima la uwanja. Hakuna mtu ambaye alikuwa akosoi, ambaye alikuwa anaona kama propaganda kuhusiana na masuala mazima ya uwanja. Kwa maana wakati anaingia madarakani, Engineer Said alishazungumza kwamba hawezi kuondoka madarakani bila kujenga uwanja. Na tunajua vipindi ambavyo anatakiwa kukaa ni vipindi vingapi. Kwa maana kwa muda huo Engineer Said ameahidi kwamba atajenga uwanja. Tumeona jitihada mpaka kapigiwa waziri mwenye dhamana ya ujenzi na hatua ambazo zimechukuliwa. Hilo ni jambo la kupongeza sana, kwa sababu moja kati ya maendeleo ambayo tunatamani kuyaona kwenye vilabu hivi pia ni kumiliki viwanja ambavyo vinakuwa viwanja vizuri kabisa vya mazoezi, lakini pia vya mechi ambavyo vina walinda wao kupata mapato na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunapongeza sana hasa kwa jitihada ambazo Engineer Said pamoja na Yanga na uongozi mzima umezifanya kuhakikisha kwamba pia wanapiga hatua. Hiyo ni hatua. Hakuna mtu anayetegemea kwamba uwanja unaweza ukaibuka siku moja. Ni hatua. So kama wanapushi mpaka kufikia kwa mtu ambaye anasimamia, kwa maana waziri upande wa ujenzi, wa ardhi, na kuona kuna hatua ambazo zinaendelea, basi ni jambo ambalo unaweza ukalipongeza moja kwa moja kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Moja kati ya vitu muhimu sana Ambavyo mimi vinanifanya nikose hoja nyingi sana kuzizungumza ni kuhusiana na uwanja. Kila mmoja alikuwa anajiuliza, je, kwenye mkutano mkuu wa Yanga Engineer Said atazungumza nini kuhusiana na uwanja au atakuja na ngonjera? Hoja zilizonyoka zimewekwa mezani na watu wameelewa kabisa kwamba hatua na nia thabiti ya Engineer Said ya kujenga uwanja wa Yanga upo. Kwa hiyo kuna namna ya kupongeza kuhusiana na uwanja na kile kitu ambacho Yanga wanaenda kukifanya. Sitaki nizungumze mapungufu au changamoto au maoni ambayo mimi nimeona, nitakuja kuzungumza baadaye, kwa sababu hili ni jambo zuri na jambo lenye maana kubwa sana kwenye swala la uwanja. Mpaka sasa wao wanatengeneza bajeti kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea uwanja, kwa maana wanasema upembuzi yakinifu na mambo mengine ambayo yataendelea kwenye tukio kubwa la uwanja. Basi mimi niseme bwana, kwa upande wa Engineer Said, kwa hili ambalo umelitolea ufafanuzi kuhusiana na uwanja na uzuri wake, wakati kwa kwenye kikao kwa maana ya mkutano mkuu ukafanya jitihada za waziri mwenye dhamana ya ardhi mwenyewe athibitishe na akathibitisha, manake ndani ya wiki mbili zijazo kuna taarifa ambayo inaweza kupatikana kuhusiana na Yanga kupata uwanja na kuongezeka kwa thamani ya Yanga pia. Unaweza ukajumlisha pamoja na uwanja sasa ambao unazungumzwa kwa sasa kwamba unaweza ukajengwa. Kwa hiyo mimi binafsi nipongeze kwa mkutano wa Yanga, nipongeze kwa kile ambacho kinaenda kufanyika kwenye ujenzi, nipongeze kwa jitihada zote ambazo zinafanyika. Kingine cha kupongeza kwa upande wa Yanga ni kuhusiana na vision sasa ya vijana ambayo kwa kauli ambayo Engineer Said kaizungumza mpaka amemtafuta mkurugenzi ambaye anaenda kusimamia upande wa Yanga, kwa maana ya kwamba kuna mtu ambaye special sasa yeye anaenda kufanya kazi kwa ajili ya vijana. Hii ni jambo kubwa na ni eneo ambalo tulikuwa tunazungumza mara nyingi sana. Huko ndiko ambako wametokea kina Mzize. Kwa hiyo inawezekana Yanga kuona thamani ya Mzize imekuwa haraka sana na imetengeneza value kubwa, wameona sasa wawekeze vya kutosha. Mimi kwako Engineer Hersi Said pamoja na uongozi wa Yanga nawapongeza sana, sio kidogo, kwa sababu vision kubwa ya soka lolote lile na thamani kubwa ambayo inaweza katengenezwa ni kutengeneza pia vijana ambao unawezekana usiwe na cost yoyote zaidi ya kumkipu na kumwendeleza, lakini unapokuja kufanya biashara inaweza ikatokea kama ambavyo Mzize imemfikia huko, kwamba biashara inaweza kafanyika biashara kubwa sana. Kwa hiyo katika eneo hilo pia tuwapongeze, lakini nimezungumzia eneo la timu ya wanawake pia, tunaona kama kuna uwekezaji ambao mmeshaanza kuzungumzia. Soka la wanawake lilikuwa halizungumzwi sana ndani ya Yanga. Inaonekana sasa kuna uwekezaji mzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwekezaji wa wanawake pia unaleta tija hapo baadaye, kwa sababu soko la mpira wa wanawake pia umekuwa ni mkubwa sana kwa sasa. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenye ligi ya Tanzania lakini wanacheza kwenye ligi nyingine ambazo zimekuwa na pesa kubwa sana. Kina Oprah Clement, kina Masaka, wengi sana wako nje ya nchi. Kwa hiyo inakupa picha kwamba soka la wanawake sasa zinakuwa kwa haraka sana, ikiwa hususani Tanzania. Kwa hiyo Yanga walikuwa na sababu kabisa ya kuhakikisha kwamba wanaitupia jicho kwa maana ya soka la wanawake. Unaweza ukasema kwenye soka la wanawake kwa upande wa Yanga ni kama kuna baadhi fulani vimepungua, toka Suma Mwaitenda ambaye alikuwa yuko bega kwa bega na timu za wanawake, ikawa limepungua kwa kiasi fulani. Engineer Hersi Said wakati anapata nafasi ya kuapishwa kuwa rais wa Yanga, alitoa ahadi ya kumpa nafasi Suma Mwaitenda kwenye uongozi wa Yanga, lakini mpaka leo hii ile ahadi hajaitimiza, kwa sababu ni mwanamke ambaye alipambana ili kuwa makamu wa rais. Lakini kwa picha ya Engineer Said yeye alikuwa amechagua kwenda na nani? Na Arafat Haji. Lakini kwa Suma Mwaitenda alipambana, watu walikubali kazi alikuwa anafanya, lakini alikuwa karibu pia na mchango mkubwa sana. Alikuwa karibu na timu ya wanawake. Kwa hiyo naamini kabisa kama wanataka pia kuhakikisha kwamba timu ya wanawake inakuwa na maendeleo, kuna watu ambao naamini wana kila sababu ya kuwaongeza kwa upande wa timu ya wanawake. Tunajua yupo kocha Ignalema, lakini lazima kuwepo na kiongozi. Ukiangalia kamati tendaji yote ya Yanga hakuna hata mwanamke mmoja ambaye yuko kwenye kamati tendaji ya Yanga, na Engineer Said ana nafasi ya kumteua Mjumbe mwingine ambaye anaingia kwenye kamati ya utendaji wa Yanga. Kwa nini hajamuongeza Suma Mwaitenda ambaye alionekana kabisa kwamba kwa upande wa timu za wanawake ni mwanamke ambaye alishajipambanua na kuwapambania wanawake wengi. Na kumbuka kuna wakati kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo wanawake ambazo hawezi kumwambia mwanaume. Kwa hiyo naamini Yanga pia kuna kitu ambacho natakiwa kukiangalia, licha ya kwamba mimi nawapongeza wamefanya vizuri, hata kauli zao hata maono yao yanaonekana kabisa kuna uwekezaji sasa kwenye timu za vijana wanaweza kuweka kipaumbele. Ilikuwa mara kwanza ilikuwa ni by the way, lakini sasa hivi inaonekana kabisa Engineer Said amekusudia kuwekeza nguvu kwenye soka la vijana lakini pia la wanawake. Kwa hiyo mimi naamini kwa ahadi ambayo Engineer Hersi Said aliahidi hajaitekeleza, sasa hivi ndo wakati wa kuitekeleza. Akumbuke mwenyewe wakati anaapishwa, tuseme wakati anashinda uchaguzi wa Yanga aliahidi hiki kitu anakiwa akakitekeleze. Kama atakuwa amesahau, basi arudi akaangalie vizuri kwenye ahadi zake, aliahidi kitu gani hajakitekeleza. Suma Mwaitenda ni mmoja kati ya watu ambao aliahidi kutokana na kazi kubwa aliyoifanya, lakini upinzani alioweka kwa Arafat Haji, licha kwamba Arafat Haji alishinda, lakini ahadi ilikuwa Suma Mwaitenda awepo kwenye uongozi wa Yanga, kwa sababu ni mwanadada ambaye alijipambanua, mpambanaji, alijipambanua kuwa karibu na Yanga na hasa timu ya wanawake. Kwa hiyo kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo, hasa katika kuboresha Yanga Princess ili waweze kuwa na ushindani mzuri, lakini pia hata wale mabinti ambao wanakuwepo kule wawepo na mtu ambaye hata kwenye vikao vya moja kwa moja kwenye kamati tendaji ya Yanga wanapojadili waweze kujua mapungufu yao na nini kinachoendelea. Mimi ushauri wangu ni huo, na niwapongeze sana kwa sababu hiki mmekifanya kwa nia ya dhati kabisa. Ninaamini usajili utakuwa ni bora, ushindani utakuwa ni bora, sababu Yanga imekuwa ikishika nafasi ya tatu mara nyingi sana. JKT Tanzania imekuwa ni bora sana kwenye masuala ya wanawake. Simba wamekuwa bora. Yanga sasa ndo wakati wenu na nyinyi kuonyesha ubora na ushindani mzuri, angalau tuone hamasa zikiwa zinaendelea. Kwenye soka la vijana imezungumza, naamini Yanga mtaenda kuvuna zaidi kama ambavyo mmeweza kusema, mnaweza kuwa na mipango mizuri ya kuwapeleka vijana hao kwenye timu zingine. Mwisho wa siku tukaona mchango wa wachezaji ambao pia wametoka Yanga wanaenda maeneo mengine kama ilivyo kwa Azam FC. Pongezi zingine bila kusahau ni zile pongezi za tuzo kwa ajili ya wale wanachama au matawi ambao wamefanya vizuri. Ni jambo zuri sana ambao Yanga mmelifanya. Unajua ili muweze kupiga hatua zaidi kutoka hiyo wanachama 90,000 kuwapata wanachama 90,000 ili uone ni kazi nzito. Ili uone kazi nzito, jaribu kufanya wewe uone kama unaweza kuwapata hao. Kwa mimi binafsi ni wapongeze Yanga, ingawaje kwa ukubwa wa Yanga ambao Yanga wanajinasibu wana mashabiki au wanachama wana mashabiki wa Yanga wanafika milioni 30. Sawa, wana nguvu, wana kila sababu ya kutengeneza miundombinu tofauti na nguvu tofauti kuwafikia angalau milioni 15 wanachama ambao wanaweza kana toa pesa kwenda moja kwa moja kwenye klabu ya Yanga. Wanaifikiaje? Kuna research tofauti, kuna mitindo tofauti ya kufanya. Lakini hili ambalo wamelifanya pia la kutoa tuzo kwa matawi ambayo yamefanya vizuri ndani ya Yanga ni jambo moja ya majambo mazuri sana. Mimi siongei hapa kama chawa, mimi sio chawa na sitaki kuwa na tabia za kichawa. Huwa naongea katika black and white. Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kuona ni vilabu vyetu vya Tanzania vinafanikiwa. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo hata Simba wanatakiwa kuiga kwa yale mazuri ambayo wameyafanya Yanga. Tutawaambia Simba hapa mnaingia, mnatakiwa mwenda mkachukue darasa kwa Yanga kwenye hili jambo ambalo wamelifanya. Lakini mwisho wa siku yote katika yote, nimependa pia utambulisho wa makombe, jinsi ambavyo wametambulisha. Mwenyekiti anazungumzia kombe hili linakuja linatambulishwa linaletwa, linazungumzia kombe hili linatambulishwa linaletwa. Hivyo yani ilikuwa kama ni makala fulani ambayo inaburudisha, ilikuwa ni burudani fulani isiyochosha. Kwa hiyo mimi naweza kuzungumza kwamba kile kitu ambacho kimefanyika na Yanga kwenye mkutano mkuu, nikianza kuzungumzia yale mazuri, na niwaambie tu wana Yanga, nazungumzia mazuri kwa nia nzuri, lakini pia nitakapozungumzia ukosoaji chochote kile, mjue pia ni kwa nia nzuri. Manake amchelewage nyie kuonekana kama huyu mtu ana nia mbaya. Kwa hiyo vyote ambavyo vimefanyika Kwa upande wa Yanga mimi nimevifurahia. Kingine ambacho nimekifurahia zaidi kwa upande wa Yanga ni kutambua mchango wa Mshindo Msola Mbete, ambaye ndiye ambaye hata mafanikio haya, hata kuonekana kwa Engineer Hersi Said, Mbete Msola ndiye alimuintroduce Engineer Hersi Said. Hata mimi nilikuwa nazungumza baadhi ya maeneo kwamba kwa nini Yanga wanashindwa kutambua mchango wa Msola. Kwa nini Engineer Hersi Said katika mafanikio mengi anashindwa kuzungumza, kuangalia hata mzizi wa Msola mwenyewe. Hata La Liga wameizungumza kwamba Msola ndiye ambaye aliinjinia ya mambo yafanikiwe. Kumtafuta GSM pia Msola ndiye aliyehusika hilo jambo. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba mnaweza kutambua watu ambao wamehusika katika kufanikisha jambo fulani. Msola naye mmemwalika kwenye tukio hilo, mmemtambua ili aweze kuzungumza kwa niaba ya wenyeviti wengine. Hilo kongole sana. Yani moja kati ya vitu ambavyo mmevifanya Yanga, mmetafakari kwa kina sana ni kitu gani ambacho mnaweza mkaja nacho chenye sura nzuri zaidi. Na hiki mmefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa namna pekee ya mafanikio mnaweza kuzungumza ambayo yamewezekana kwenye mkutano mkuu. Kuna baadhi ya mambo hayakuwa sawa sawa, hayo sitaki kuwajadili sasa hivi. Nitakuja na mambo ambayo naona hayakuwa sawa kwenye mkutano wa Yanga ili angalau kwenye mkutano mwingine tupate uboreshwaji wa mkutano. Siwezi kutaja yote, pengine mengine sikuyaona kwa kina hicho, lakini mimi kwa upande wangu nitaangalia kwenye engo ya yale ambayo hayakuwa sawa sawa. Mimi alikuwa ananipa maswali mengi ambayo yalikuwa hayana majibu, lakini so far mkutano wa mwaka wa Yanga ulikuwa ni mkutano bora wenye vitu vingi sana ndani yake ambavyo vilikuwa na maana kubwa sana. Nimekuambia swala la Mbete Msola kumuita kama mtu ambaye unaweza kusema ni mwanzo wa mafanikio ya Yanga. Yaani yule ndo game changer wa Yanga ambayo Engineer Hersi Said akaja kuchukua na kubadilisha vitu na kuviboresha zaidi. Lakini pia mmezungumzia maswali watu wanazungumza sana kuhusiana na kwa maana timu za vijana. Mmekuja na majibu yaliyonyoka kabisa. Mmekuja na majibu kuhusiana na uwanja yamenyoka kabisa, rura kabisa imepigwa. Mmekuja kuzungumzia soka la wanawake, kitu kimenyoka kabisa. Kwa upande wa wanachama ni vitu ambavyo vimenyoka kabisa, ingawaje hapo pia kuna jitihada ambazo zinatakiwa zizungumzwe na ziwekewe mkazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi niwapongeze Yanga kwa mkutano mzuri, mkutano ambao ulikuwa na maana kubwa sana hasa kwenye ukuaji wa soka la Tanzania. Na ukiangalia Yanga na Simba ndio vilabu vikubwa ambavyo kama vitakuwa na sura ya maendeleo, basi kuna vilabu vingine huku chini navyo vitaanza kupiga hatua za kimaendeleo. Kwa hiyo mkutano umeenda vizuri bila shaka. Ni mkutano ambao ulikuwa na vitu vingi ambavyo vimeenda kujibu maswali ya watu wengi ambao walikuwa wanajiuliza. Kwa hiyo mimi pongezi kwa Yanga. Nitakaporudi muda si mrefu na mawazo tofauti, msiyachukulie kama ni sehemu ya chuki. Ni sehemu ya msimu ujao au wakati mwingine, au kwa wakati mwingine hata kama sasa mna nafasi ya kuleta majibu, pia mje na majibu. Mimi nilikuwa sifuatilii mkutano kama sehemu ya burudani tu. Nilikuwa nafuatilia mkutano kwa kuangalia ubora wa Yanga, wa yale waliyofanya, lakini pia na madhaifu ya Yanga yale ambayo wameyafanya. Kuna sehemu ya darasa ambayo Yanga ameitoa kwa vilabu vingine, lakini pia kuna mapungufu ambayo Yanga ameyatoa ili tuweze kuyajadili hapa. Endelea kunifuatilia kama Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine. Asante, naendelea kufuatilia Like Media. Subscribe channel hii kama hujasubscribe, basi uwe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia story ambazo zinakuwepo hapa. Mpaka wakati mwingine, chao.